Aliyekuwa mchezaji wa klabu ya Biashara na sasa ni mchezaji wa Dodoma Jiji Collins Opare amefunguka kuhusiana na dili lake zima ya yeye kutoka Biashara United na kuelekea klabu ya Dodoma Jiji. Baadhi ya watu wamekuwa wakidai kwamba yeye ameondoka Biashara mara baada ya kuona klabu hiyo imeshuka daraja, lakini yeye amekataa madai hayo na kusema kwamba ule ni mpira na mpira ni biashara. Kwa hiyo baadhi ya timu zilizokuwa zinamhitaji yeye ameangalia zaidi manufaa ambayo yamemleta haswa yeye kama mchezaji wa kimataifa. Usisahau Collins Opare amekwenda mapumzikoni baada ya wiki chache atarudi hapa nchini kujiunga na klabu yake mpya hii ya Dodoma Jiji. Sisi J&R Mtita TV tumefanya naye mahojiano Collins kupitia mawasiliano. Amesema kwamba sasa anawaahidi mashabiki wa Dodoma Jiji kwamba msimu ujao atatupia sio zaidi ya mabao 15. Hiyo ndo ahadi yake amewaambia wa mashabiki wa Dodoma Jiji. Pia amesema kama Mungu atajalia basi inawezekana akaitoa nafasi moja au nyingine au ataipeleka kwenye top 4 klabu ya Dodoma Jiji. Usisahau kwamba sio Collins tu bali hata pacha wake Christian Zigah naye amesajiliwa katika klabu hiyo ya Dodoma Jiji. Usisahau kutufollow na kutulike sisi J&R Mtita TV kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.
My name is Collins Opare from Ghana, a former player of Biashara. Well, Tanzania is a good country. And then I decided to come here to come and show my power in football. Yeah, that's why I come here. Well, my favorite player is Bernard Morrison and then Fiston Mayele. No, it's not true because in football anything can happen. If you go here, you get a chance to go another place. So it's God's plan. Yeah, I came Biashara for just. Yeah, that one I can't tell because it's between me and Biashara. Yeah, I don't want to say anything. Yeah. I'm a player. If I do that, it means one day you go against me, right? So I don't want to go to FIFA or TFF. No, if they pay me, I'll go and correct. But if you don't, I don't have any idea. No, I don't want to talk about it. Yeah, that one I don't want to talk about it. Yeah, if I start a season with Biashara, the second round, but I don't get enough goals that I want. But I promise when I start in Dodoma, everything God is in control, you understand? So if God say, Collins, you're going to do this, I will do it. But if he said, no, I don't have anything. Oh. I decided to go to KMC, but football is money. So we work on money. So Dodoma offer is good. That's why I choose Dodoma.